Hatimaye Tigo Kanda ya Ziwa imewazawadia zawadi za fedha katika hundi jumla ya shilingi milioni 3 washindi wawili mawakala waliofanya vyema kupitia shindano lake lililofanyika mwishoni mwa mwaka 2017 kuingia 2018. Mshindi wa kwanza ni David Lucas aliyewakilishwa na Joyce David ambaye ni mama yake anayeishi Mwanza. Huyu kajinyakulia shilingi milioni 2.
Asante. Kiukweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Baada ya kupokea taarifa hizi ilikuwa jana jioni, nilipigiwa simu. Nilikuwa kama sijaamini kabisa. Sasa inakuwaje? Huku mmeshinda bwana, mna shilingi milioni 2 mmeshinda wakala. Sasa nikahisi kwamba si unajua kuna wale matapeli wanapiga simu wanakuambia hivi na hivi, nikasema nitaaminije? Baadaye nikapokea tena simu kutoka kwa mfanyakazi wa Tigo, at least ikanipa imani. Na bahati nzuri akawa ameniambia basi kesho ufike ofisini, njooni ofisini. Kwa hiyo kidogo hiyo ndio ikawa imenipa moyo kwamba ofisini hakuna utapeli. Kwa hivyo nilipofika ofisini nikathibitisha kwamba ni kweli tumeshinda. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana sana. Labda siri kubwa ya kufanya kazi ya uwakala, unajua tuko mawakala wengi sana, lakini kuna ile mtu anafungua tu kwamba nimepata tili niende nikakae kama vile nimepata kijiwe cha kwenda kuzuga, yani nisikae tu nyumbani na boreka au nini. Kwa hiyo nimepata kijiwe, akipata wateja wawili watatu anaona yeye ni sawa, inatosha. Lakini ichukulie kama kazi. Yaani chukulia kama kazi, uwe serious na kazi yako. Inapofika saa 1 au saa 12:30 uwe tayari umeshafika. Ina maana kama kuna watu wa asubuhi wanaotaka huduma, we wale watu watakuwa ni wa kwako. Mtu anakuwa anajua pale ni mapema sana anapata huduma. Sawa eh? Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunafika kwenye ofisi zetu mapema, tunafanya shughuli zetu kwa uaminifu na kwa kufuata taratibu zote. Sasa mtu unafungua ofisi saa 5. Kwa hiyo utapata wateja kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unavyojituma. Usipojituma kikweli, kazi ya uwakala utaiona ni kazi ngumu sana. Lakini uichukulie kama kazi, nimeajiriwa, ninakwenda ofisini. Kwenye ofisi ya mwingine huwa ninaingia saa 2 kamili, natakiwa ni sign. Lakini hii ni ofisi yangu, kwa nini nisiingie mapema zaidi? Na kama huwa ninatoka labda kawaida nimeajiriwa natoka saa 9 saa 10. Hii ni ofisi yangu, kwa nini nisijipe muda mzuri zaidi ambapo najua kwamba sasa nimehudumia wateja, at least nimechoka lakini nimeingiza chochote. Kwa hiyo jamani, tuchukulie kwamba hii ni kazi kabisa.
Mshindi wa pili ni Asha Athumani kutoka Kahama ambaye amewakilishwa naye David Godson Kilomo.
Asubuhi simu ya Tigo umeshinda milioni 1, lakini sikuweza kuamini kabisa.
Huyu kajinyakulia shilingi milioni 1.
Nikabidi nimpigie mwakilishi mmoja yuko karibu, anaitwa Gray, yuko Tigo, ndo akanipa uhakika kuwa umeshinda. Nilifurahi sana. Mimi ninachoomba mawakala wenzangu, tuweke tu float za kutosha. Yaani ile mitandao mingine unapunguza unaweka kwenye Tigo. Tigo inalipa. Tigo inalipa.
Kwa jina naitwa Joseph Mutalemwa, ni mkurugenzi wa Tigo Kanda ya Ziwa. Sisi kwa kuthamini mchango wa mawakala wetu wa Tigo Pesa katika kusukuma biashara yetu, tukasema hebu ngoja tufanye kitu ambacho na wenyewe watasikia kwamba kweli Tigo inathamini mchango wao katika biashara yetu. Kwa hiyo ndio maana tukaja na promotion kama hii ili unajua mtu kama anakusaidia kwenye kazi yako, basi na wewe unatakiwa vitu vizuri kama hivi, na yeye pia anakuwa anapata. Kwa hiyo ni kutambua tu mchango wa mawakala kwenye biashara yetu.
Mbali na hao washindi wawili, je, kuna washindi wengine mliowapata na mmewapa zawadi gani?
Mbali na hawa washindi wawili, kuna washindi wengine labda mmewapata kwenye hili shindano?
Shindano lilikuwa ni la nchi nzima, na kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumepanga ni kila kanda imetoa washindi wawili, na kanda tunazo 4. Kwa hiyo kila kanda imetoa washindi wawili, jumla ni 8. Alafu tukawa na washindi wengine wawili wa kitaifa, ambapo jumla ya zawadi zote ni milioni 37 ambazo zimetolewa. Kwa hiyo wale washindi wadogo wadogo ni milioni 1 na milioni 2, wa kwanza na wa pili kwenye kanda. Alafu wale wakubwa kuna mmoja amepata milioni 15 na mwingine amepata milioni 10. Na kuna bonus ambazo tulikuwa tunatoa ndogo ndogo ambazo mawakala zaidi ya 2200 walipata hizo bonus.
Ili wakala apate kushinda, labda ni juhudi gani lazima zionekane alafu ninyi muweze kumtambulisha kwamba huyu anastahili kushinda?
Okay. Tulichofanya tuliangalia utendaji wa kila wakala kwa miezi ya nyuma. Kwa hiyo kila wakala aliwekewa lengo la kufikia.
Kwa hiyo baada ya kumaliza ile mwezi mmoja, kwa hiyo tukaangalia katika yale malengo ambayo tuliwekea wale mawakala, ni mawakala wapi ambao walifanya vizuri kulinganisha na malengo ambayo tuliwawekea.
Moja kati ya changamoto kubwa katika uhamishaji wa miamala, kufanya manunuzi na matumizi mengine kama hayo, ni kwamba watu wanachelewa au watu wanakosa kabisa ujumbe. Ukitizama salio unakuta kwamba umekatwa, na hii inapelekea watu kuchelewa kupata huduma au wakati mwingine kukosa kabisa. Tigo mnatusaidiaje?
Sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mawakala wote, mawakala na wateja wanapokuwa na changamoto za huduma hizi za kifedha, basi wanapata huduma haraka. Tumeboresha kitengo chetu cha tunaita call center, sehemu ambapo unaweza ukapiga simu, na bado pia tunafikiria kuboresha zaidi kwa kuwezesha labda wakala mwenyewe kuweza kuzuia baadhi ya miamala ambayo imekosewa wakati anasubiria sisi tuweze kumsaidia zaidi. Kwa hiyo siku zote tunapopata changamoto tunazifanyia kazi ili tuweze kuboresha zaidi.
Okay, la mwisho kabisa, nini rai yako kwa mawakala katika kuboresha huduma za Tigo?
Sisi ujumbe wetu kwa mawakala ni rahisi tu kwamba Tigo inathamini mchango wao kwenye biashara yetu ya Tigo Pesa, na tutazidi kufanya kazi na wao na tutazidi kufikiria zaidi ili tuweze kupatia vitu vizuri zaidi, kwa sababu mchango wao ni mkubwa sana kwenye biashara yetu.
Wote hawa wametunukiwa zawadi hizi mara baada ya kufanya vyema katika masuala ya mauzo pamoja na uhamishaji wa miamala na kuwahudumia wateja katika maeneo yao.
Utasubiri utueleze, unajihisi kwamba wewe ni mmoja kati ya washindi kwenye draw leo?
Asante sana kwa kutizama GSengo TV.
Huenda atakuwa mwana uhakika. Vitu tunatuangusha. Unatuangusha. Kuwa na uhakika ni milioni 2, milioni 1 utachezea.